Mtazamaji, tuko na Mandala, shabiki pekee ambaye anayejua lugha ya Kiingereza vizuri kabisa. How are you?
Fine, fine.
Eh?
Speaking in Swahili right now.
Eh. Eh?
Yeah.
Swaumu, how was the game?
Today, yeah, today speaking in Swahili.
Ah, bwana tuongee Kiingereza.
Yeah. Don't mix another language.
Eh.
Swahili only speaking right now. Elimu ya mdogo wangu.
Ah, Kiingereza kinapanda. Vipi lakini?
Ah, kama kawaida.
Bwana, tumetoka kutazama mchezo wa watani zako Young Africans dhidi ya Namungo Football Club. Kwanza ulikuwa mchezo namna gani?
Mchezo nimeuangalia kwanza umeniboa.
Eh.
Kwa kweli Yanga amecheza mchezo mbaya.
Eh.
Sijawahi kuona. Na uzuri leo katika banda kupo naangalia mechi. Kulikuwa kuna mechi ya Arsenal pia kwa inaendelea. Huwezi amini lile banda lote likageuka tukaacha mechi ya huko ya Yanga. Yaani kwa kama vile marudio. Azam TV sana kaga marudio mechi.
Eh.
Imekuwa kama vile marudio tu, hatuangalii tena, tumehamia huko mambo ya Ulaya tena Arsenal.
Tunaangalia mechi ya Arsenal.
Laza hakuna, timu inacheza vibaya, wachezaji wanacheza vibaya. Ukimwangalia Okero kiwango kipo chini. Ukimwangalia yule sijui nani Depu si Depu low quality.
Depu eh.
Ukiangalia sijui wachezaji wale wengine nyuma huku, mchezaji kidogo ambaye anacheza kwa uhai mkubwa, unaona kabisa mwenye quality kubwa ni Zimbwe. Kama kawaida ana kiwango kikubwa. Umeona, na kitu pekee kilichonivunja nguvu, ukiangalia ile penalti waliopata Namungo kwenye box pale, wananyimwa penalti dakika moja nyingi, Yanga anakuja kupewa penalti rahisi. Unaona kabisa hata ukirudia mara tatu mara nne, unaona kabisa sio penalti. Ni mipango ya kuchukua ligi kuu. Tunajua Simba na Yanga mipango yao ilivyo. Na ndio maana nashangaa kwa nini mechi za Yanga, mechi ya kawaida tu unashangaa uongozi wa Yanga wote upo. Matokeo yake ndio yale, penalti sio penalti tuta. Ndio hivyo sasa mambo yanaendelea. Kwa sababu unashangaa hii mechi ya Namungo ni ya kawaida, lakini rais wa Yanga yupo, sijui makamu wa rais yupo, sijui mwekezaji si nani yupo, kila aina mtu yupo pale. Jopo la Yanga lote lipo. Unaweza ukajiuliza wote wana kutafuta pointi tatu. Matokeo yake ndio yale kama hivyo. Unaona mechi ile Yanga imewapalia. Lakini uwepo wa viongozi inawezekana ikasaidia akapata pointi tatu kama vile tunavyoona.
Kwani ni vibaya viongozi kuambatana na timu yao?
Asijasema vibaya, usinitafsiri vibaya.
Eh.
Ila tunaona matokeo yake mazuri. Viongozi akiwepo kama vile.
Naona natamani kwenu hiyo hivyo.
Ndio mifumo ya ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania mfumo wake ndio hivyo. Kuna muda timu inaukalia kooni, kunahitajika maamuzi ya nje ya uwanja kama vile tunavyoona. Penalti kule imekataliwa, huku imekuwa tu tafu sio penalti. Tunaondoka, Yanga anachukua alama tatu. Ndio mpira wetu wa Tanzania tena unaendelea. Lakini mjadala kesho kwenye maredio sio penalti, sio penalti, tayari yani Yanga ashachukua alama ngapi? Alama tatu. Lakini tukisema marefa achezeshe mpira unavyotakiwa sasa. Bila kuingiza mambo ya zingizongwa. Simba na Yanga ubingwa uko shida kupata ubingwa. Mimi nakwambia ukweli, kila mimi nazungumza. Simba na Yanga tuna utemi tunaotumia katika ligi. Ndio utemi kama vile unavyoona utemi wenyewe ndio huu hapa. Ndio maana kuna muda kama kuna mechi inaendelea baada ya Arsenal Ulaya, laza huku unakuwepo hakuna. Wote tulikuwa kwenye banda nadhani mmeona, watu wote tunaangalia huku. Mambo ya Arsenal huku. Laza hakuna uwanjani kipindi timu inacheza. Kama hivyo mchezaji anakuja sijui mara sijui kazaliwa wapi, sijui tayari Mtanzania. Ndio mpira wetu Tanzania leo.
Sasa unacholalamika ndio kuuliza, umeona kwanza kiwango cha Mtanzania Damaro Camara?
Yule sisi wote Tanzania sisi tunashangaa. Ila tumeona uhamiaji wametoa taarifa kwamba wachezaji wale wamekamilika raia wa Tanzania, kwamba ni wahamiaji. Inawezekana kama kuna vigezo vyao wametumia kuwapa uraia, lakini hiyo kutuambia Tanzania. Ila sisi mimi naombi kwa kweli. Yaani kwenye dabi yetu Yanga sio wameomba kwamba dabi tukacheze Zanzibar. Na sisi bado tunaomba jamani, hiyo siku ya dabi wale migration wanaitwa nani?
Migration.
Migration.
Uhamiaji sema ndo.
Uhamiaji wawepo.
Kwa lugha ya Kiswahili.
Na sisi tunaomba wawepo.
Wawepo kufanya nini?
Kuchunguza wachezaji wazaa kweli, tuone ndui zipo, ndui NIDA.
Eh? Kwamba
Tuone NIDA zipo kweli, NIDA.
wamefika wenyewe wameanza kuguliwa NIDA tena.
Si kuhakiki tu, kuna muda tunakuwa tuna wasiwasi na wewe, tukuhakiki kweli wewe Mtanzania.
Eh. Sasa wameshasajiliwa eh.
Hatujabisha kama wewe Mtanzania au sio, ila tupate uhakika.
Eh.
Tunajua Tanzania sisi tulivyo. Mimi ukinifunua hapa unaona mzigo upo huo hapo.
Eh. Eh, una ndui.
Umeona?
Eh.
Mimi Mtanzania.
Eh.
NIDA ala kutolea na kutajia namba zangu za NIDA. Haya mjomba, unazo NIDA ipo, ndui unayo.
Eh. Eh.
Sasa tunasema huyu kazaliwa Kigoma, si kazaliwa si wapi, sawa, tunajuana sasa Tanzania.
Eh. Eh.
Yaani wewe Mtanzania hata mambo kusema uwezi.
Haya.
Kwa kweli bongo hii.
Eh.
Tunaacha, tunashinda kuongea zaidi, lakini tunasikitika.
Sawa. Eh.
Mimi nakwambia kwa kweli tunasikitika.
Eh.
Mpira tunaona tuangani tusifanye vitu kwa kunufaisha.
Eh.
Yaani labda timu fulani nufaika au nini. Tufuate baadhi ya protocol zifuatike, tu mpira uchezo tuone kweli.
Lakini nataka kuhusiana na hilo swala, kwa nini mmeanza kulalamika baada ya kukaribia mechi yenu? Mechi zingine zote hamkumuona kipindi huko Singida mmecheza naye.
Kulalamika lazima tunasinaangalia sehemu yenye mapungufu. Sisi tukacheza si dabi hivi hivi.
Eh.
Kwa nini akaona mapungufu kwetu sisi hawezi kutuuliza sisi?
Kwani hamjawahi kucheza na Damaro Camara akiwa uwanjani, akiwa Mtanzania?
Ah, Nimesemaje? Tunaangalia mapungufu. Kwani si ilitokeaga kipindi GSM alizamini ligi wa timu zote. Simba siko hatutaki na tujadhaminiwa. Kwa hiyo inawezekana leo kacheza na Namungo, ila sisi hatutaki acheze mpaka tuone kitambulisho nini.
Mnamuogopa.
Sisi shida yetu tuone, ndio watu kaomba, tunaomba uhamiaji waje tukaguane vitambulisho, wachezaji wazawa mmoja mmoja, uje na ndui na nida.
Alama tatu amechukua Yanga mbele ya Namungo, sasa wanawazidi sasa hivi alama 3. Vipi?
Sasa sisi tunacheza sasa hizi, game inaendelea.
Inaendelea, yes.
Game inaendelea sasa hizi, kikosi umekiona. Ngoja nikuonyeshe kikosi. Hii sasa ndio first 11 ya Simba hii hapa. Kama hujui nakwambia. Simba, wana Simba jamani. Hiki ndio kikosi chetu cha kwanza cha Simba ndio hiki hapa. First 11 ya Simba ndio hii. Kama timu kwa wanatafuta first 11 ndio hii hapa. Hii ndio itaenda kucheza Simba na Yanga ndio hii. Kikosi cha mauaji. Hiki kikosi mimi nakuthibitishia. Kama tulianza nacho klabu bingwa mapema hiki kikosi. Simba sasa sisi tupo robo final na tungechukua ubingwa wa Afrika hiki kikosi.
Wote kutafuta nini?
Nakwambia ingekuwa tumeanza nacho mapema kikosi hiki. Klabu bingwa tumeanza nacho hatua ya awali ya kwanza, tunaanza na hawa. Kama unavyoona hiki kikosi. Simba tungeenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa sababu hapo unaona kuna Kapombe, umeelewa vizuri, kuna huyu yani Kibabage, kuna Ule, kuna Derox, kuna Kagoma, kuna nani?
Kibabage. Ture, kuna Deroki, Goma.
Jwe. Sasa hapo anacheza winga, huyu hapa Gwe anacheza winga, umeona? Alafu umeona huyu hapa nani? Ura anacheza winga, huyo 1 7 1 11, si ndio? Chama anacheza namba 10, nani huyu? Huyu hapo Luemba. Luemba anacheza nyuma nani? Nyuma ya Chama namba 8. Namba 9 Selemani Mwalimu Haaland. Hiki ndio kikosi cha Simba. Unapokuwa unapocheza na mfumo huu wa wachezaji wenye kasi design hii, unapiga mpira wenye kasi nyingi. Kwa hawa leo hiki kikosi hii booster tumewapangia Dodoma Jiji. Kazi leo anayo. Kile passes zinapigwa nyingi. Na ndio timu, nisikilize.
Au sio Dodoma Prison? Tanzania Prison.
Ale prison. Mambo mengi kijana wangu.
Sawa,
Dunia tena nazunguruka, tupo nje na nini, mambo yashakuwa mengi, Ramadhani, saumu.
Sawa, naelewa.
Umeona kikosi hiki? Picha watu wanatembea. Hiki kikosi hiki leo tumeenda kutest mitambo kwa ajili ya tarehe 1. Kwa ajili ya tarehe ngapi?
Tarehe 1.
1. Tujiandae. Kucheka tu.
Na ule Ushaanza kuzuia kwa waganga wako utasikia.
Wacheke tu na wewe kucheka. Kucheka. Yule mganga tuliomtumia kwenda kuwazuia Yanga asifuzu. Na ndio huyo mganga tutamtumia kwenda kumwadhibu Yanga.
Sasa mganga mbona kuwasaidia nyewe mkafuzu?
Nisikilize, mganga tuliomtumia kwenda kumblock Yanga asende popote. Tubaki wote tulinde nchi. Na ndio mganga tutamtumia huyo huyo kwenda kuwafanya nini? Kuwaadhibu kule. Na ndio maana mimi hata viongozi wa Simba walivyoanza sijui nini, kabla jamani viongozi hebu acheni. Hii mechi sisi tushaimaliza mashabiki. Yaani mechi ni ya kwetu.
Usigeuke tarehe 2.
Viongozi kwa shashaanza, oh sijui nini. Kabla jamani viongozi msituchoshe. Hii mechi tumewaomba viongozi wa Simba. Hii mechi ya kwetu sisi mashabiki kama mjui, dabi ya kwetu sisi mashabiki sio viongozi. Hii hata kama tukifungwa hamna kiongozi ambaye atalaumiwa.
Mimi nakusikilia, unajua wewe unabadilikaga wewe uchelewi.
Wewe Skopi, hii dabi sisi ndio tumeenda kumuomba Mangungu. Nakupa siri sasa mpya.
Niambie.
Kama ulishakusikia kwamba kina Mandala sio aliitwa sina Mangungu, sisi tunaenda kumfuata Mangungu kumuomba. Mangungu tunaomba tuachie dabi. Sisi mashabiki na mafeza si wote tuachie dabi ya mashabiki. Hii dabi yetu sisi tushaitengeneza, tushatembea kila sehemu. Na ndio hata viongozi walivyoanza sijui sasa kwamba jamani viongozi msituharibie. Sisi tushatengeneza mazingira yetu.
Nyinyi wakoleni.
Sisi lengo letu tumpige Yanga kule kule. Tukishampiga vicheko tu.
Bwana, shukrani mzee.
Nashukuru.
Pamoja.